Ni Christian Joseph Kika, ni mwenyekiti wa halmashauri hii ya wilaya ya Bumbuli. Leo hii tulikuwa tunapitisha rasimu ya bajeti ya halmashauri yetu kwa mwaka huu 2026 2027. Ninachojivunia ni kwamba bajeti yetu ya safari hii imepanda kutoka bilioni 34 kwenda bilioni 37, na bajeti ya mapato ya ndani imepanda kutoka bilioni 1.4 kwenda bilioni 1.7. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na mapato ya ndani, nina uhakika kwamba katika bajeti hii tutayafikia, na ninaamini kwamba kutokana na mikakati mbalimbali tuliyoweka, makusanyo yatafikia lengo na tunatarajia hata kuyapitisha ili tuwaletee wananchi wetu tabasamu. Katika kikao hiki tumegundua kwamba baada ya kujadili bajeti ya barabara, tumegundua kwamba kuna barabara nyingi ambazo hazijasajiliwa. Jambo la kwanza lilofanya kwenye kikao hiki ni kuwashauri waheshimiwa madiwani kutumia njia ya kawaida ya kufikisha barabara zile ambazo hazijasajiliwa kuzileta kwa mkurugenzi ili kuzipeleka TARURA. Lakini kwa sababu tuna wenzetu ambao ni mara ya kwanza kuingia kwenye udiwani, elimu hii tutaendelea kuitoa hata kwenye kamati zetu za kawaida na vikao vya kawaida na kwenye WDC zetu, ili barabara hizi zisajiliwe na kuondoa kero ile ambayo inawakabili wananchi kwa sasa hivi.
Asante. Lingine mheshimiwa, moja la mwisho, wananchi wameonekana ni chanzo cha uharibifu wa barabara kwa kulima pembezoni mwa barabara, lakini pia wananchi hawa ni chanzo cha uchafuzi wa vyanzo vya maji na uharibifu wa mazingira general. Una wito gani kwao?
Mimi nitoe wito kwa wananchi wetu kwamba barabara zetu nyingi zimeharibika kutokana na uharibifu wa mazingira. Wananchi wamelima mpaka pembezoni kabisa mwa barabara, na sasa hivi mchakato ulianza hasa kuhusu barabara yetu ya Mombo Soni mpaka Lushoto. Mkuu wa wilaya ametoa maagizo kwa maafisa tarafa kwamba wachukue hatua kwa wananchi ambao wanalima mpaka pembezoni. Lakini na sasa hivi mimi kama mwenyekiti nitaelekeza kwenye vikao vyote vya ODC vitoe elimu ya kutunza mazingira na kujua ni mipaka gani au ni kiasi gani cha eneo unatakiwa kuacha kutoka barabara ili ufanye kilimo pamoja na kupanda miti.